Kufika shule kwa ajili yako kama wewe unavyotaka.
Eh. Mimi nataka mimi niitwe baba. Yaani mimi niwe baba, wewe uwe mama. Sasa tatizo lako unanipiga piga kona tu. Hii shule bwana achana nayo bwana.
Sio kwamba nakupiga kona. Sasa mi nikiacha shule maisha yetu ya mbeleni yatakuwaje na watoto wetu?
Mimi najua mimi. Mimi si ndo baba.
Kama ni hivyo sawa, mi ndo naikwambia kama Rose unavyoniona hivi na timbwili langu. Na siku hizo tatu utaniona nakuja kwako nimebebelea mizigo, shule natupa kule.
We.
Nakwambia tu kweli, nikifika pale nyumbani nitaanzisha timbwili. Si hawajui kama hiki kisimu ulichonipa kama niko nacho, hamna anayejua.
Kweli?
Nitakupigia simu. Ah, niko hapa nifate, na wewe usije ukachelewa. Na utokamatwa na mtu yoyote, hamna atakayekusumbua.
Sasa mimi nikitoka hapa naenda kununua jiko, nanunua na vyombo, nanunua na kila kitu. Mimi naweka ndani.
Hapo.
Yaani ukija ndani kwangu ukuta kuna kila kitu.
Ndio hivyo sasa.
Ukija pale unafua, unadeki, yani unafanya shughuli zote za pale nyumbani.
Ila mi maswala ya kufua sijui kufua, haya mi sitoweza, kunivunjia tu kucha zangu nyumbani kwenyewe mama ndo anafua.
Basi mimi nitatafuta na mfanyakazi.
Nisamehe.
Shika vidole, nimekwambia shika vidole. Yaani wewe babako alikuacha hapa, ningekutoa mimba, eh?
Nisamehe. Yule mwalimu
Wewe.
Mama Rose, utaua Mama Rose.
ananitaka.
Wewe Mama Rose utaua, kila siku mtoto fimbo, kila siku mtoto fimbo.
Yaani huyu anasoma hapo alipo, alafu anaenda kujihusisha na mapenzi huko mtaani. Mimi nifanye nini?
Hapana, yule mwalimu mwongo ananisingizia. Mimi nafika shule sema alinitaka mimi nikamkataa.
Wewe.
Pengine Mama Rose unatakiwa unamsikiliza mtoto. Labda kuna shida huko shuleni ndio maana hataki kwenda shule. Au atakuwa na matatizo huyu, tumpeleke kwa mchungaji.
Kwa mchungaji?
Eh.
Kweli itakuwa na mapepo eh?
Inawezekana. Pale bondeni kuna mchungaji wangu. Waga ananiombea nilikuwa naumwa tumbo. Ngoja nimpigie kwanza, ikiwezekana hata saa hii twende.
Mpigie.
Pastor.
Mtoto ananiumiza kichwa sana wewe.
Huenda nina matatizo kweli, maka waganga wako unaonipeleka kila siku wananipiga chale, wanipeleka kwa waganga.
Subiri. Mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Na rafiki yangu mchungaji, kuna mwanaa anaumwa hapa, sijui anaumwa hata sielewi maana.
Mwambie kachanganyikiwa, kachanganyikiwa huyo mtoto.
Mwanafunzi anasoma form 3. Uko ofisini? Ah, ofisini kwa mchungaji Peter. Njoo hapa bondeni nyumbani kwangu pale. Haya. Anakuja mchungaji.
Haya, twende. Tunaenda kumsubiri huko huko.
Anakuja hapo hapo nyumbani. Hata tukienda hapo nje atatukuta.
Twende.
Mimi nibadilishe nguo.
Twende hivyo hivyo, usije hapo uka.
Twende pale uwanjani.
Twende.
A few moments later.
Yaani akishamaliza kukuombea hapa shuleni unaenda. Hakuna mapepo wala nini, ni mtaalamu huyo.
Atapona. Usijali. Bwana anasema. Roho Bwana anasema mtakatifu. Ya, ataombewa atapona.
Mtumishi mwenyewe huyu hapa mhusika, nimeshamleta. Mchungaji huyu hapa ndo tunataka umuombee.
Roho ya Bwana pokea sifa milele.
Amen.
Asante Mtakatifu. Asante Mungu. Katika kitabu cha Yohana mstari wa 8 nao unasema, njooni kwangu nyinyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo, nanyi nitawapumzisha.
Amen.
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 Piga magoti kuombe. Haleluya.
Amina.
Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Piga magoti. Angalia mti hapa. Piga usije ukaumia. Maana mapepo hataki mtu utakuja kuvunjika bure. Sema Bwana Yesu. Sema Bwana Yesu.
Bwana Yesu.
Mimi mwenye dhambi.
Ah, subiri subiri kwanza pastor, subiri subiri.
Roho Mtakatifu, pepo, pepo, pepo. Hii ni pepo.
Dhambi zangu zote mi nimezisahau nyumbani, unaweza ukanipa hata dakika 2 nizifate?
Hii ni pepo. Hii ni pepo. Dhambi zako hazipo nyumbani. Dhambi zako unazo wewe mwenyewe, zipo ndani ya nafsi yako. Baba, katika jina la Yesu Nazareti, toka pepo, toka, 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 katika jina, toka pepo.
Mi sikuelewi.
Pepo laani. Tuiti maka pepo walo sheri. Toka katika jina la Yesu.
Mishangazi yake sitaki aende shule, sitaki aende shule, sitaki aende shule, mishangazi yake.
Katika jina la Yesu. Muona pepo. Unaona pepo. Shangazi yake ndio anamloga ashinde kwenda shule.
Sitaki aende shule, sitaki aende shule, mishangazi yake.
Pepo. Pepo shangazi yake anamloga asije kupiga shule. Unaona pepo hilo.
Baba yake atasomaje?
Unaona pepo hilo.
Mwana atasomaje?
Umeona?
Miwango hajasoma.
Pepo toka. Toka pepo. Nenda baharini. Toka pepo. Ah, nenda baharini.
Yes,
Pepo.
Subiri, subiri kwanza.
Umeona pepo? Pepo bado lipo. Pepo libishi.
Halo Juma.
Pepo anapiga simu.
Subiri, niko kwenye mpango wetu, si nilikwambia hivi lazima nifanye mpango.
Umeona? Pepo. Nikwambia namba pepo huyo hali ya kupiga simu yapo.
Lazima nifanye mpango hata nikitoroka wazani pepo ndo limenitorosha. Kwa hiyo niko kwenye hizo harakati.
Hapa
Alafu umenipigia simu kwenye muda mbaya, si nilikwambia hadi kama ni ya simu.
Hiyo ni pepo. Hiyo ni pepo.
Subiri namalizia hapa
Hapa mchungaji hakuna cha mapepo wala rafiki yake mapepo.
Hiyo ni pepo.
Huyu atakuwa muongo mmalozi.
Mtumishi, tuendelee uliko.
Eh?